Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, sabata ashya, mambo saba yajibu alaika an tafal, mambo saba haya unapaswa uyafanye ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ikiwa ni sehemu al-istidad li shahri Ramadhan, shahri al-mubarak Ramadhan, ili iwe ni maandalizi bora na mazuri ya kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ndugu zangu ni mwezi ambao una neema nyingi sana, una msamaha ndani yake, una itku minan nar, kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam, na Allah jalla jalaluhu huacha makundi kwa makundi waja wake kutokana na moto wa Jahannam, na hilo linafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kusamehewa madhambi lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala analeta baraka nyingi sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa wewe ni Muislamu wa kweli, basi inahitajika ufanye haya mambo saba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika hali ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unatarajia kufunga hali ya kuwa uko katika hali nzuri, ili amali zako ziweze kukubalika mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kufanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kabla haujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu cha kwanza ni adua. Kwanza ni kumuomba dua, kuomba dua kwa Allah jalla jalalu, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan katika dua ambayo imethibiti, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa akiomba Mtume, alikuwa akisema inapofika mwezi Rajab, Mtume anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadhan. Kwa kuwa Rajab imesha isha ama imeshaondoka Rajab, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo utakuwa unaomba dua hii, utasema Allahumma barik lana fi Shaaban wa balighna Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu tubarik katika mwezi huu wa Shaaban na kisha utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa tuko vizuri, tuko na afya, tuko na uhai, tuko na shauku ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni la kwanza. Kwa hivyo ikiwa ni Muislamu ndugu yangu, omba dua mara kwa mara, Allah akubariki katika mwezi huu wa Shaaban, lakini pia akufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo ni jambo la kwanza, inatakiwa kuomba sana dua. Lakini jambo la pili ndugu yangu katika iman, at-tauba ni kutubia madhambi yetu. At-tauba ni kutubia, wa tarkul maasi ni kutubia na kuacha yale maasi ambayo tunayafanya. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tauba wanazuoni wanatuambia ina masharti matatu. Taubati nasuha, yani ile toba ambayo inakubaliwa mbele ya Allah jalla jalalu ina masharti matatu. Sharti la kwanza ni kuacha kwanza ile dhambi uliokuwa ukiifanya, inatakiwa uiache, usiifanye tena. Lakini sharti la pili ni kujutia kwa nini ulikuwa ukiifanya ile dhambi, ujutie sana kwa nini ulikuwa ukifanya dhambi ile. Lakini na sharti la tatu ukome au uweke azma ama utie nia kwamba hutorudia tena kufanya ile dhambi ambayo ulikuwa ukifanya. Haya masharti matatu yakishatimia, basi wewe unahesabika umetubia taubatun nasuha, umetubia toba iliyokuwa ya kweli na yenye kukubalika mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale madhambi yako uliyoyafanya. Lakini ndugu zangu katika iman, ikiwa hatutatubia madhambi yetu ndugu zangu, basi huenda ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani tukapata tabu sana katika kukabili, kwa sababu tuna kile kimvuli cha madhambi yetu ambayo kinazunguka katika miili yetu. Jambo la tatu, al-istighfar, ni kufanya sana istighfar. Ikiwa tuko tunatarajia kupokea mwezi mtukufu Ramadhani, ni vizuri tukafanya sana al-istighfar, kwa sababu fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Allah subhanahu wa ta'ala akiombwa msamaha anasamehe. Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe, na akisamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo kuwa mepesi. Kutokana na istighfar, matatizo yatakuwa mepesi, yataondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta faraja kutokana na matatizo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala Ataleta mambo kuwa wepesi. Kwa hivyo tufanye sana istighfar minadhunubi, kutokana na madhambi tuliyoyafanya. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, tarku almushahinati, ni kuacha magomvi. Kama ulikuwa unagombana na mtu ama na watu, ndugu zako wa karibu, rafiki zako, basi uache mara moja magomvi hayo, uache kabisa magomvi hayo, kwa sababu magomvi ni sababu ya kutokupata rehema za Allah jalla jalalu. Magomvi ni sababu ya kutokupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la tano, as-sulhu baina nnas, ni kufanya suluhu baina ya wale watu ambao umewakosea. Kufanya suluhu baina ya wale watu ambao umewakosea au mmekuwa mkigombana nao, basi inatakiwa uende kwao muweze kufanya suluhu, uombe radhi, muyamalize, kwa sababu ukikaa wewe una magomvi na mtu fulani, basi wallahi kwako Ramadhani inaweza ikawa ni ya mashaka sana. Kwa hivyo urekebishe hilo, ufanye suluhu kwa wale watu ambao umegombana nao, ambao huongei nao, aidha ni ndugu au jamaa wa karibu, basi fanya suluhu kabisa kabla ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, uondoe zile tofauti, uwe sawa. Lakini jambo la sita ni alafu anin nas, kuwasamehe wale watu ambao wamekukosea wewe, uwasamehe wale waliokukosea. Inaweza kuwa kuna watu wamekukosea, basi wewe chukua hatua ya kuwasamehe. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya wema. Kwa hivyo kuwasamehe watu ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kabla ya kufikia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye hivyo, tuwasamehe wale waliotukosea kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la saba na la mwisho, arraghba wa shauq, ni kuwa na raghba na shauku ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuwa na hamu, mtu uwe na hamu kwamba mwezi wa Ramadhani insha Allah unakuja, nami natarajia ni ufikie mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa niko na afya nzuri, niko na uhai, ili niweze kufunga vizuri na niweze kusamehewa na Allah jalla jalalu. Kuwa na raghaba na shauku ni katika vitu ambavyo vinahitajika sana. Kwa sababu mwezi unaokuja ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wenye mambo mengi sana ya kheri ndani yake. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, raghima anf, ameangukia pua, yani bimaana amepata hasara yule ambaye man adraka ramadhana wala yughfara lahu, yule ambaye itamkuta Ramadhani hali ya kuwa yuko na afya nzuri, hali ya kuwa yupo hai, lakini asisamehewe, mtu huyu atakuwa amepata hasara iliyokuwa kubwa sana. Yule ambaye itamkuta Ramadhani na asisamehewe, basi huyo mtu amepata hasara sana. Ndugu yangu, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa tuyafanye kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufika, ikiwa kweli sisi ni Waislamu na tunahitaji kupata radhi za Allah, na ili saumu zetu zikubaliwe, ili matendo yetu yakubaliwe na Allah jalla jalalu, basi lazima tujiandae kuyafanya mambo haya niliyoyataja, mambo saba. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na salama na amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine wapate fawaida kama hizi, na wewe ukisha share utapata thawabu kwa Allah jalla jalalu, kwa sababu wewe itakuwa ni sababu ya mwingine kuweza kupata faida hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.